Tunaendelea na mjadala wetu kama ambavyo tumekuwa tukijadiliana juu ya swala zima la ufikara, na tumekwisha yaangazia kwa muhtasari maswali matano ya msingi wa mwanadamu, na hivi kinachofanyika sasa ni mwendelezo wa mjadala wetu mpaka tuone tamati ya majawabu ya maswali haya matano utakuwa nini. Na hivi sio kazi rahisi, hata iwe ngumu kiasi gani, hata ikanganye kiasi gani, hata ichoshe kiasi gani, hata inichukue muda kiasi gani, bado nami natamani kuyatafuta majawabu ya maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Nimedhamiria kwa dhati kutoka moyoni mwangu katika kuchangia majawabu ya maswali haya matano. Hata kama mchango wangu huo ni kama tone la maji katikati ya bahari ya Hindi, lakini walao nitakuwa na furaha kutoa mchango wangu katika mapambano haya ya kuyatafuta majawabu ya maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Kadiri ninavyojirusha katika dimbwi hili la maswali haya matano kwa moyo wangu wote na kwa nafsi yangu yote na kwa nguvu zangu zote na kwa akili yangu yote na kwa roho yangu yote, nakiri wazi kwamba mtazamo wangu katika kuyatafuta majawabu ya maswali haya ya msingi wa mwanadamu sio alfa na omega, kama ambavyo mimi mwenyewe ni sivyo alfa na omega. Na hivi majibu ama majawabu ya maswali haya yanaweza yasiwe mwisho wa mjadala wetu, kwa sababu nami nimeamua tu kuchangia kile ambacho nakiona na kufikiri ni cha msingi katika kuyapatia majawabu ya maswali haya. Na hivi sisemi kwamba majawabu yangu ni sahihi na hivyo ndiyo ya mwisho. Hapana. Nakaribisha mjadala wa wanafikara mbalimbali nao kujaribu na kuthubutu kuchangia chochote wanachoweza kuchangia katika kujaribu na kuthubutu kujibu maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Kadiri ninavyojirusha katika dimbwi hili la maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu, naelewa ukweli kwamba tembo si tu mkia wala mkonga. Hata hivyo, nimedhamiria kuthubutu kumgusagusa tembo huyu katika sehemu mbalimbali za mwili wake kadiri ya uwezo na uweza niliyojaliwa na Mungu wangu. Najua ni vigumu kweli kweli, lakini kwa sababu ya kusukumwa na dhamiri yangu ya dhati, sina budi kuanza safari hii ngumu na tamu. Sio shabaha yangu kabisa kukufanya wewe hadhira wangu usizae matunda ama uzae matunda mabaya. Sina dhamira ya kukupotosha, sina dhamira ya kuingilia kile unachokiamini. Dhamira yangu ni kukuamsha ama kuamsha akili yako, nayo iwe na nafasi ya kufikiri na walao kuchangia katika kuyajibu maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Ni wakati murwa sasa wa kuanza kuyakabili maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Lakini kabla sijaanza moja kwa moja kudadavua kila swali, ninaona ni vema na haki nikaliweka jambo moja bayana sana. Jambo hilo ni kwamba mtazamo wangu na hitimisho langu juu ya maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu vinaweza kuwa aidha vimeathiriwa ama vimeshawishiwa na baadhi ya watu mashuhuri ama wanafikara mbalimbali ambao nimetumia muda wangu mwingi kuwasiliana nao na kuzungumza nao kupitia maandishi yao, mitazamo yao na bila shaka hekima zao. Na wanafikara wengi watatoka katika makundi makubwa mawili ambayo yamejitosa sana katika kuthubutu kutafuta majawabu ya maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Na makundi hayo mawili ni kundi la kwanza wanateolojia na kundi la pili wanafalsafa.
Sasa wanateolojia ni akina nani? Namna rahisi ya kuwaelewa wanateolojia ni kufasili neno teolojia. Sasa neno teolojia ni taaluma na ujuzi ambao mwanadamu anajikita nao katika juhudi za kuthubutu kumwelewa Mungu muumba wake. Kwa hiyo kuna maneno mawili hapa ya Kiyunani, theos ambaye ni Mungu na logos ambayo ni maarifa, ujuzi, tafakari, majifunzo na kadhalika. Na hivi teolojia ni taaluma, ni ujuzi, ni ufikara ambao mwanadamu anathubutu kumwelewa Mungu aliyemuumba. Na hivi kwa wale watu ambao wanasadiki wameumbwa na Mungu, wanatumia teolojia katika kutafuta ukweli wa Mungu ni nani kwao, na Mungu amesema nini kwao, na Mungu amewaahidi nini watu hao. Na hivi kwa kifupi sana, wanateolojia ni watu ambao wanajifunza na wanatafakari na wanathubutu kujaribu kuyaelewa na kumwelewa Mungu na maagizo yake kwa wanadamu. Na kundi la pili ni wanafalsafa. Sasa unaweza kuniuliza falsafa ni nini? Ninaomba uchukue muda wako kidogo umsikilize huyu bwana akidadavua falsafa ni nini. Kisha hapo nitarudi hapa ili kuendeleza kuelewa falsafa ni nini. Ninasisitiza ni muhimu kuielewa falsafa kwa sababu mwanafikara yeyote ni lazima awe na uwezo wa kuielewa falsafa ili aweze kuthubutu kuyaingilia na kuyameza na kuthubutu kuyapatia majawabu maswali haya magumu na mazito kweli kweli ya msingi wa mwanadamu.
Falsafa ni nini? Hili ni swali ambalo pengine watu wengi linawachachafya na pengine linawapa shida na pengine linawapa maswali lukuki kwa sababu ya swali hili tu, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi juu ya falsafa. Wengine wanasema falsafa ni taaluma ya watu wa teolojia, mapadre na wachungaji na mashehe. Wengine wanasema falsafa ni taaluma ya wazee wazee hivi na hivi vijana sisi haituhusu kabisa. Lakini pia wengine wanasema falsafa ni taaluma ambayo kwa kweli ni ya kichochezi, inatafuta zaidi maswali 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 bila kutupatia majibu. Hivi kuna maswali lukuki ambayo yanaibuka katika chemchemi ya akili za watu huko mtaani. Basi leo tunaenda kuthubutu kujibu swali hili muhimu kweli kweli, yaani falsafa ni nini? Basi nakusihi andamana nami mwanzo mpaka mwisho. Falsafa ni nini? Cicero aliwahi kusimulia katika mazungumzo yake na Leon mtawala wa Philius ya kwamba yeye anajinadi kuwa ni mwanafalsafa, na alijipambanua kwamba kazi yake ni kujikita katika udadisi wa asili ya vitu mbalimbali na ulimwengu. Kumbe kadri ya Leon, mwanafalsafa ni mdadisi, na pasipo shaka kabisa falsafa ni udadisi. Yawezekana pia kwamba Socrates aweza kuwa ndiye mtu wa awali kutumia neno falsafa. Plato ambaye ni mwanafunzi wa Socrates anamwelezea Socrates kuwa ni mtu aliyejipambanua katika kutofautisha kati ya mpenda hekima na mhekima, na katika dhana kwamba Mungu ndiye mhekima pekee. Kutoka zama hizo zote mpaka hivi sasa, neno falsafa halimaanishi tu udadisi ama pendo la hekima, bali lina dhana nyingi ndanimo. Falsafa ni taaluma inayotafuta uelewa wa mambo mbalimbali na uwepo wa vitu na uhalisia wake. Inajinasibu na kujitahidi kugundua asili ya ukweli na maarifa na kujikita katika kutafuta ni mambo yapi ni ya msingi na muhimu mintarafu maisha ya mwanadamu na ulimwengu.
Vile vile falsafa inadadisi uhusiano uliopo kati ya mtu na asili yake na mtu na jamii yake. Falsafa huibuka katika mshangao, udadisi na shauku ya kutaka kujua na kuelewa mambo mbalimbali. Na hivyo basi, falsafa ni mtindo wa maswali, yaani uchambuzi, utafiti, uhakiki, ukosoaji, ufafanuzi na ubashiri wa mambo mbalimbali yahusuyo watu na jamii kwa ujumla wake. Neno falsafa si rahisi kulifasiri barabara kwa sababu ya uchangamano na ubishano wake. Wanafalsafa mbalimbali wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya asili, mtindo na utaratibu wa falsafa. Falsafa ni mfumo wa maisha usioepukika abadani katika uwepo wa mtu hapa duniani. Wewe na mimi, kwa kuwa kwetu watu tu, ni ukweli uliomtupu na uchi kwamba hatutafaulu kuiepuka falsafa katika maisha yetu yote. Katika falsafa, maswali rahisi yenye majawabu magumu ndiyo mtindo wenyewe wa maisha. Bila shaka umewahi kujiuliza maswali haya. Maisha ni nini? Kwa nini ninaishi? Je, nilikuwako kabla sijazaliwa? Kama ndiyo, nilikuwaje? Na kama hapana, nilikuwaje na kwa nini? Je, kweli kifo kipo? Kama kipo kinakuwaje? Na tunaaminije kilivyo kabla hata hatujakufa? Ni nani aliyewahi kusimulia namna kifo kilivyo baada ya yeye kufa na hatimaye kuwa hai? Je, nami nitakufa? Kama ndiyo, itakuwaje? Na kama hapana, itakuwaje? Je, kuna maisha baada ya kifo? Kama ndiyo, wapi na kwa namna gani? Na kama hapana, kuna nini baada ya kifo na wapi na kwa namna gani? Kwa nini inakula? Hewa ipo na inatoka wapi? Kwa nini wadudu kama bakteria, virusi na kadhalika siwezi kuwaona kwa macho? Kwa nini kama waliumbwa wadogo hivi? Ukweli ni nini? Je, nani ni mkweli? Je, ukweli hauwezi kusemwa na mwongo? Na kadhalika.
Falsafa kumbe ni neno lenye chimbuko la lugha ya Kigiriki ama Kiyunani, filosofia, ambalo ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni philos na neno la pili ni sofia. Na hivi kwa ujumla neno filosofia ni muunganiko ama mjengo wa herufi 9 za Kigiriki ambazo ni phi, iota, lambda, omicron, phi, omicron, sigma, iota na alpha. Ukiziunganisha herufi hizi 9 kwa pamoja ndipo unapata neno filosofia. Neno philos lina maana ya rafiki, mpenzi, mpenda, na neno sofia lina maana ya hekima. Na hivi falsafa ni pendo la hekima. Kwa namna nyingine tunaweza tukaitazama falsafa kuwa ni uthubutu na jaribio la mwanadamu katika kuelewa na kuelezea ulimwengu kwa kutumia akili inayofuata njia ya hoja na mantiki. Falsafa hasa zaidi hujikita katika mambo kama vile kuwako na kutokuwako, ukweli, ujuzi, mema na mabaya, haki na wajibu, lugha, uzuri na ubaya na kadhalika. Falsafa kwa yenyewe ni njia ya maswali, na hivi kumbe katika falsafa kuulizana maswali ndiko kunakuleta chachu na utamu wa falsafa. Katika dhana ya kawaida kabisa, falsafa imechukuliwa katika kuelezea ujumla wa mafundisho ama imani ya mtu ama kikundi fulani. Kwa mfano, falsafa ya maisha yangu, falsafa ya dini fulani, falsafa ya nchi fulani, ama hata falsafa ya chama fulani cha siasa. Ingawaje lakini katika usahihi wake wa neno falsafa, Imani na itikadi tajwa hapo juu hazikidhi moja kwa moja kuitwa falsafa. Ingawaje baadhi ya wanafikara wanapenda kuelezea falsafa ya mwanafalsafa fulani kwa kuyarejea matokeo ya kazi yake. Mathalan, nikisema hapa kazi tu, utamkumbuka hayati Rais John Pombe Magufuli. Nikisema elimu, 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 utamkumbuka hayati Edward Lowassa na kadhalika. Kumbe falsafa ni mfumo wa maisha wenye imani zenye kulalia uhalisia. Ni dhana muhimu sana katika kuuchambua na kuufahamu na kuuelezea ulimwengu wote. Kumbe falsafa ni msingi wa maarifa. Falsafa ni rejeo maridhawa ambalo kwalo mawazo yanakuwa yamepangiliwa barabara na kueleweka kwa ubayanifu. Katika kuishi kwetu tukiwa wanadamu, ni sharti tuwe na tuongeze maarifa juu ya ulimwengu. Katika kuuelewa ulimwengu, ni sharti pia tuwe na hitimisho maridhawa na mridhisho juu ya asili ya huo ulimwengu, hususan pia asili yetu sisi wanadamu. Hapa ndipo msingi wa maswali matano ya msingi wa mwanadamu unapoibuka. Na hivi basi, falsafa hutoa mwanya na msingi imara katika kuuelewa ulimwengu na vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu huo. Falsafa kumbe hutoa msingi ambao unamwezesha mwanadamu kuubaini ukweli na kutumia akili na fikra zake katika kuhakikisha maisha yake yanakuwa yenye tija. Yaani falsafa inampatia mwanadamu uwezo wa kupambana na hali yake. Na hivi kumbe jukumu kubwa la mwanafalsafa ama mwanafikara ni kuthubutu kugundua ukweli na asili yake na maarifa ambayo kwayo huleta thamani na umuhimu katika maisha yetu. Vile vile lakini falsafa huchunguza uhusiano uliopo kati ya utu na asili yake, pia utu na jamii yake. Kumbe falsafa huamsha hamu na uchu wa kushangaa, kudadisi na kuelewa mambo anuai katika uyakinifu wake.